Kama una kitu kingine kuelezea, unaweza tuelezea, tunakusikiza. Sasa mimi kiasi.
Wa kwanza niko na message, niko na ujumbe imetoka kwa mtumwa Oktoto. Nimetumwa kuleta hii ujumbe. Na nataka mwenyewe nifanyie kwanza hii kazi. Nimepatiwa yenye nafaa kwenda kufanya na nikikosa kuifanya itakuwa shida. Nataka watume huko mahali. Kuna mama mwenye ako mahali kunaitwa Kiambu. Huyo mama ako na stroke. Side moja ako na shida. Hakuna mwili yake iwork moja, side moja.
Tutajuaje huyo mama pali yako kiwapi?
Ukimwona mtu utajua tu, wewe tu utajua.
Sasa tutajuaje? Tutajua ako wapi sehemu hiyo sehemu.
Wewe tu enda utajua.
Si tuende tu Kiambu.
Utatuongoza.
Wewe enda tu, ndaongoza tu.
Kwa hivyo acha tuambie.
Huyo mama ako na shida na anahitaji utibabu maarufu kwa sababu hawezi fanya kitu yoyote, watakuwa wako na njaa, wataishi vibaya. Na ndio maana nataka kwenda kumsaidia na ameomba kwa miaka. Sasa nataka tu uponyaji. So ndio nataka niwatume huko. Nataka kwanza kabla kwa yote mbebe hizi vitu tatu. Mafuta ya nini, anointing oil, maji matakatifu na kitambaa cheupe.
Anointing oil,
Maji matakatifu na kitambaa cheupe.
maji matakatifu na kitambaa cheupe.
Ati eh? Eh.
Surudie, yaani anointing oil,
Oh.
maji matakatifu,
Anointing oil.
holy water
Maji matakatifu, holy water na kitambaa cheupe.
na kitambaa cheupe.
Oh, ni hivyo? Niko sawa?
Mko sawa. Ukifika huko nataka ufanye hizi vitu.
Eh.
Usiende ukisalimia salimia watu kila mahali. Yaani direct pale nimewatuma. Mtaenda mkikulanga kila mahali na msikule kitu mkifika huko. Mrudi hivi tu the same. Na sitaki mfike mkikula kitu yoyote. Mkifika huko, mfikie mpate mama. Hiyo kitambaa yenyewe nimewapa, hiyo kitambaa cheupe. Umfunike, umweke pale hiyo ugonjwa imeshika.
Sasa tuseme kwa mfano kama ni ameshika hii mkono, tufunge hii mkono.
Yote. Na sasa hiyo nimchukue hiyo anointing oil at first, umwagilie mara saba mkisema ile sala yenye mlipatiwa na Bwana Yesu.
Sala ya Bwana.
Yeah.
Sala ya Bwana. Ile ya baba wetu.
Our Father.
Na ya pili, uchukue ile maji bado umwagilie. Na ukimaliza
Sasa holy water sasa.
Holy water.
ile hiyo umwagilie. Ukimaliza kumwagilia, na useme kitu kingine kutoka kwa mama, ondoka na urudi huko. Shughuli na mimi nitakuwa miongoni ya wale watu, lakini watakosa kumuona. Kwa mimi ndio nitafanya shughuli nyingine, nyinyi mtarudi humu. Na mkaa hivyo, na nataka mrudi huku kwa haraka kwa sababu nataka mrudi huku kwa sababu nataka bado kuwatumia bado.
Na sasa nikuulize, what about tukienda huko alafu familia yake tukatae?
Ikiwakataa hiyo utanini utachana tunao kwa sababu hiyo itaanza kusumbua kwa sababu utaambia mimi si tumetumwa, acha tufanye kazi yetu. Na uambie na utasema utawatumia kwa jina la Kristo kwa sababu jina langu la lile nguvu, tumia jina la Kristo. Uambie nimetumwa hapo na yeye. Na nimetumwa kuwaponya ule mama mwenye ameshikwa na stroke. Kuambia hivyo na wataitikia kwa sababu wamejua umeshajua kitu ulikuwa umekujia hapo.
Sasa tukienda huko tunamwambia tumetumwa na Kristo. Yesu Kristo. Tumekutumwa hapa kuja tusaidie mama wa na stroke.
Mwenye ako na stroke.
Huyo mama wewe unatuelekeza mpaka mahali yako, si ndio?
Ukimwambia yeah.
Sasa ukishatuelekeza tukishafika pale tunamfunga hiyo kitambaa kama nimeelewa, hiyo kitambaa cheupe mara ya kwanza, alafu na tunamwekea anointing oil mara saba tukiomba sala ya Bwana, alafu na holy water, alafu tunakuachia kazi nyingine utakuwa hapo.
Yeah, tutakuwa miongoni mwa wale watu. Sasa naona kwanza huyo mama usimwangalie mimi, msikae hapo mkimwangalia. Mkimaliza kazi rudini huku kwa haraka sana.
Tukimaliza hivi tunatoka na tusikule kitu chochote huko, ndio masharti.
Msikule. Na hiyo masharti myafuate,
Umeelewa?
Hapo niko na swali. Lakini endelea tu.
hayo masharti muyafuate kwa umakini na usiangushe hata kamoja, kwa sababu hiyo ni masharti yaliyo sawa. Na kwa sababu kwa hiyo mimi nitawabariki kwa sababu nitaomba ule Bwana Yesu atawabariki kwa sababu ya hiyo matendo.
Na nikuulize, mbona wewe ungeenda peke yako?
Kwa sababu nataka kuwaonesha pia nyinyi mnaweza. Nakwambia nyinyi mnaweza. Msione ati mimi kwa sababu kuna wakati nitaenda nitawaacha. Nitaenda. Sasa ndio mbaki peke yenu mkijua nyinyi mko na nguvu pia, si mimi peke yangu. Sasa ndio nataka kuachilia muende.
Kuelewa, kuelewa.
Kwa hivyo unatuambia ni ukweli huyo mama tutaweza kumponya tukifanya hivi.
Yeah.
Kwa ni imani.
Sababu wewe unajua watu hao wanaweza kuwa hapo Beka.
Na by the way unajua unaweza enda by the way kitu kosekano usiku umepigwa makofi
Na ulemeo usikie unyoroshwe. Usikie umenyoroshwa hapo.
Na akikukataa fanya hivi. Na akiona haya maneno ukimwambia wakatai, wewe fanya hivi. Toa mchanga, toa hiyo, angusha mchanga kwa hiyo place mmetoka. Hiyo ni ya testimony na mseme hii, useme hiyo ni kuonesha sisi tuko kinyume chenyu na mrudi huku. Hiyo ni baraka yake inampoteza.
Oh. Oh, unamaanisha yani ile
Tunafanya watu hivi.
Mwache vumbi kwa
tunafanya fanya hivi. Ishara kuu tumekataliwa hapo.
Alafu tunatoka.
na muende. Mrudi huku.
Lakini sisi tuko na imani tutakubalika.
Lakini tulikuwa na imani tutakubalika.
Endeni tu basi. Like, na ndio hii ujumbe wangu wa pili, kwa sababu ujumbe wangu wa pili ni yenu, nitaka kuokoa nyinyi, kwa sababu hii ujumbe imenifikia wakati wa kuongelesha hivi vile naongelesha sasa hivi, kwa sababu hii ujumbe nyinyi mtafa nikiwaona, na ndio sitaki mfe, sitaki mfe, kwa sababu kama mtakuwa kwa hospitali na sijui nitawapenia.
Kukufa
Sasa kwa sasa hii nitaka kuambia hivi, na kuna wezi wanakuanga wamefuatilia sana, wezi ama wafuatilia sana hao
wezi. Goons.
Kiaje kivipi wanatufuatilia? Na mbona sisi hatujaiona wewe Beka?
Wezi wako.
wezi waona tu akikuja, lakini hao wezi wamekuwafuatilia kwa miaka kwa sasa kuwaibia hizo vitu, na leo hizi makamera zenu hizi, si mko na makamera hizo ndio wanataka kuiba.
Vitu gani sasa?
Sasa amewafuatilia kwa miaka, akiona mnafanya hivyo, na sasa anataka kwenda kuwachukulia mbaki bila na hamtaendelea.
Jesus Christ.
Na
Hiyo ni majaribu.
leo nataka mkifika nyumbani mfanye hivi, kujiprevent. Nataka muende mkifika kanyage hivi kwa nyumba ile nyumba yenu, anza kuomba, kwa sababu mimi nimepatiwa nguvu kukuwa hapo na nyinyi, kwa sababu Kristo alinipatia nguvu, na mimi nitakuwa hapo na nyinyi even hadi ule mtu. Mimi msishughulike baki vile atakufa, vile atapreventiwa, watapigana wenyewe kwa wenyewe.
Oh, yenyewe.
Thank you Lord.
Hapo.
Bora muombe hiyo maombi. Nawaambia tena hiyo, mfuate hizo masheria kwa vile nimewaambia, kwa mkikosa itakuwa shida kwenu na si kwangu. Nataka mfanye hayo maneno kwa wema na moyo mmoja.
So si ndo tu kusema tu tukifika kwa nyumba ni kuomba tu.
Muombe,
Ndio hiyo nani sasa hatutaibiwa ama tutafanya aje? Unajua mimi nimesema nifanye niko na wasiwasi juu sasa.
watapigana wenyewe kwa wenyewe.
Watapigana nyayo kwa nyayo, alafu watauana. Na wakiuania kwetu sitakuwa ni kesi yetu ama.
Wataua. Hauendi kwenyu hadi watawafikia.
Oh. Kwa hivyo ni ile watauania tuko tu mahali penye tuko mbali na sisi.
Sasa kwa sasa hivi ninataka kuwapatia hii ujumbe wa mwisho. Au mimi nimetumwa, na hii kutumwa kwangu nimetumwa na mtu aliye na nguvu yenye hadi mimi mwenyewe siwezi fikiria mara kumi, hadi nguvu zangu hazitoshani na zake, kwa sababu kuna watu wengi huku na wanataka kuwaua kwa kufanikiwa kwenyu, na maisha yenu ni makubwa, lakini najua baraka zitaendea nyinyi kwa sababu ya utiifu wenu, kwa sababu imani itawapa hizo baraka.
Amen. Tunaamini hapo.
Na nimetumwa na Oktoto kuambia mmebarikiwa
Tumeshukuru sana.
kwa sababu ya kuwa na mimi hapa. Nitaokoa kwa vitu mnavyovipitia, kwa sababu si wengi wenye wanapata vitu kama hivi, kwa sababu nyinyi pekee yenu ndio mnaweza niona kwanza, na hata niona ataona tu nyinyi mkiongea.
Kwa hivyo mtu mwingine akikuja pata kuona.
Yeah. Yeah.
Cameraman unamuona?
Na nataka kwa sababu nyinyi pekee yenu mnaniona, hiyo msipoteze hii opportunity, kwa sababu ni ya moja na sioni ikiwa irudi tena. Lakini nataka haya maneno uyaweke na uyaweke vizuri, na hiyo ndio ujumbe wangu wa mwisho. Na sasa mimi nataka kwenda,
So mtume hajasema chochote. Like,
Tuhusu
juu unajua wewe mimi niko na nimemzoea mtume wa Oktoto. You know. Yeye sasa itakuwa aje na pande yake? Yeye atakuja kutuona ama kutakuwa na mambo gani?
taarifa yake.
na hata kuja kwa sababu mimi mwenyewe nimeshafika hapa.
Ah, yeye ndiye amekutuma kuja hapa.
Amechukua kwa niaba yake.
Hajakutuma hadi na salamu hivi tusalimie.
Salamu sijakuja hapa, salamu kuja kusaidia.
Oh.
Okay.
Na mimi Mimi niko na swali. Unajua mimi wakati mwingi najaribu kuomba lakini saa zingine inakuwa ni vigumu sana. Sasa sijui kama unaweza niambia shida ni kwa sababu naenda kuomba nasikia hata saa zingine na stammer. Nikiomba kwa mfano Mungu, nikienda kwanza jina Yesu inakuwa ni ngumu saa zingine kuitaja. Sasa sijui shida ni nini kwa sababu nang'ang'ana sana. So naweza saidika kwa njia yote.
Hapo sasa kuna njia tu moja hapo unaweza saidiwa. Hapo unarudi tu the Holy Spirit. Si mnajua? Hiyo ndio inaweza wasaidia. That's why hiyo inatusaidia kuita Baba yetu wa mbinguni. Inatusaidia, inafanya jina ya Yesu ikae real. Christ is real kwanza. Na sasa nikwambia hivi, watu wengine wanadhani Christ si real, but it's real. And that's the goodness of the Spirit yenye itatusaidia sasa tumjue, kwa sababu hiyo Roho Mtakatifu ndio inatusaidia na inafanya inatupatia nguvu na uwepo wa kumjua, kwa sababu yeye ni Roho, lakini anaishi ndani yetu na sisi ni watu wake, na anatupenda na anatujali kwa sababu ni Mungu. Na uende utajazwa na Roho na utaweza kumsikia na utaweza kumjua vyema kuliko vile ulikuwa unamjua, na mambo yako itaweza kufanya ikue zaidi vyema na vyema.
Unajua kwa nini? Unajua kwa nini nimekuuliza? Unajua kwa imani mi bado ni mchanga. So no wonder nafikiria wakati mwingi najipata napitia wakati mgumu. Unajua wanasemanga safari hii, safari ya wokovu saa zingine kusema ukweli iko na changamoto zake. So no wonder sijauliza, nimeuliza ndio nipate hekima zaidi. So nashukuru sana.
Unajua kwanza, acha nikwambie about imani. Wewe unasema imani ni nini?
Mimi nasema imani ni kuamini kitu itafanyika hata kama huoni.
Sasa imani hiyo ni hope. That's what we call hope. Kuna difference ya imani na hope.
Oh, imani na hope. So hebu nifundishe kwa sababu tofauti yake.
Imani mtu akisema naamini, hiyo asemi ati atakuwa na, hakuna kitu kama ukisikia mtu anakudanganya, ukisikia mtu anakuambia imani nitakuwa na, ujue hiyo si imani, hiyo ni hope. Sasa yako na imani. Imani kusema niko nayo.
Oh, oh, hata kama huna.
Hadi kama unasema uko nayo. Hadi ukisema, hadi mtu akisema unafikiri utabuy gari, useme niko utasikia utabuy saa nitabuy saa hii.
Okay.
Kwa ukisema ati nitabuy sasa sina do.
Eh, kabisa.
Achana na hiyo. Wewe sema nitabuy saa hii.
Oh, unasema ni kama uko nayo.
Na una do, lakini unasema tu uko nayo.
Niko nazo. Oh.
Yeah, that's what we call faith. Sema ni kama una the spirit, sema I have it.
Ah. The difference between faith and hope.
And hope.
You understand?
Kwa hivyo hope ni kama kujifariji.
Tunafaa tukae na wewe tuko unapata hizi ma lessons. Mimi nimelearn vitu mingi bwana. Unakaa na wewe unapata lessons za hapa na pale, eh. Sisi ni thank you, thank you.
Nani kijana mdogo sa. Ah, pole, samahani, samahani.
Thank you for. Alafu labda swali la mwisho. Mimi niko na wasiwasi sana vitu zetu za nyumba. Mimi naomba tu ukienda at least usituachilie bana vitu zetu zipotee. Unajua hizi vitu kupata tu kamera ni ngumu sana.
Kazi ngumu.
Eh.
Naomba tutieni bidii na kuwa na imani kwa sababu mko nayo already. Kwa sababu the faith, sitaki kuanza kwa kizungu. Lakini faith inasukumanga vitu hazitaki ku happen zina happen. Kama ulikuwa upate, tuseme ulikuwa unafaa kupata pesa kesho, lakini kwa sababu ya faith ukisema niko na pesa sahi, pesa inaweza kuja sahi. Sasa Mungu anafanya maneno kwa vitu havieleweki. He does the impossible and he does the things which a man cannot do. Nasema na hapo mko na swali lingine?
Yeah, mimi niko nayo. Unajua saa zingine kuna wakati inafikanga tunakuwa wanyonge sana. Unajua si sana sana lazima tunapo watu wenye tunapambana nao si watu wazuri. Ni watu wako na maslaha vita. So si kama tunaweza pata nguvu kama za Samson. Ni Samson.
Sasa umeanza kuwa greedy. Mbona nguvu sasa? Usitake nguvu zako man.
Naitisha nguvu unajua kwa sababu saa zingine naonanga tunawekwa chini. Yaani ile oh, ona.
Lakini kama nimekumbuka sema ongelea hapo Holy Spirit. Wewe tunafaa uombe, unaomba uko na Holy Spirit ama
Oh,
Yeah.
na ya kujaze ufanye the impossible ama nimesikia vibaya?
Ni hivyo tu.
oh, lakini Mungu hufurahia na kazi yenye tunafanya pia, si ndio?
Lakini Mungu
Alafu kuna hii swali pia inasumbua watu. Mungu wa utatu. Unaweza elezea labda nielewe. Wa utatu ile sijui nasikianga God the Father, God the Son, God the Holy Spirit.
hao wote ni kitu moja, hakuna hapo difference, ni kitu moja. Ni vile sa God ndo maana aliambia Moses, Musa ule mtume wake, akamwambia I am who I am. Mimi ni mimi vile unaniona. Kwa sababu kama angesema mimi ndio mimi, he is the Father and still the Holy Spirit and this the, and bado ni mtoto. Yaani mwana wake.
Sawa.
Yeah.
Ndio sasa haiwezi kuwa specific. Yaani yeye ni but ni mmoja lakini amesema I am who I am. Sasa ni kitu atakuwa.
Oh.
Sasa hizi anaweza kuwa vitu mingi, he can be what he wants to be because he's God. And you gotta take him the way he is.
Mm.
Sasa ndo kwa swali lingine na kwanza Mungu hataki kukuweka vile Mungu hataki kukuweka kama yule, anataka kukuweka kama wewe kwa sababu yeye
Oh.
Get the point.
anataka kuweka kama wewe, anataka kuweka kama Samson, anataka kuweka kama wewe na ni wewe ni wewe.
Yeah.
Atakubariki kama wewe, atakubariki kama yeye.
Yeah.
Atakubariki kama wewe na hatataka kujua hakuna kitu inaweza tuzuia kupatana na the love,
Boundary.
Oh.
kupatana na upendo wa Mungu.
Mm.
Hakuna kitu inaweza funika. And that is what we call the love of God.
Yes.
Leo nimefurahia. Mimi kile naweza sema nimefurahia kwa the teachings of today.
Got it.
Mimi naweza taka uko unakuja hapo unatufunza kidogo, unaona? At least tunapata hizo maneno.
Wow.
Yeah, it's pleasure bana. Kama nakumbuka mtume Oktoto mngekaa hivi.
Yeah.
Sikia nonsense. Lakini sasa unaona at least wewe tuna have kuongea na tuna communicate, tunatufunza.
Yeah. Mm. Tuna communicate. Yeah.
Usikuwe unatuachilia sana.
Yeah, sawa. Sina shida.
Na tumebarikiwa kweli.
Lakini mimi ninashukuru, labda wewe kama una swali.
Mimi hata nimejibiwa maswali hata nasikia tu yani furaha tu. Lakini chenye umetuambia tumeshika na tunakuhakikishia kuanzia saa hii tutashikana mkono, hatutaachana.
Tumeshika.
Na yeah.
Na we be in unity. Na kwanza nimetumwa na yeye kwanza, nimesoma message ya mwisho.
Yeah.
Nimekumbuka kwa sababu vitu zenyewe hazifanyi kazi ni kwa sababu hamuko pamoja.
Nani sasa huyo watu?
Oktoto.
Watoto.
Mwenye ameniwia kitu wa kwanza si mwingine.
Mtume.
Yeye ndiye amenituma. Akasema nyi kwa sababu zenyewe hazifanyangi kazi kwa sababu nyi kazi yenu kutenganishana tenganishana. Ndio saa vitu zenyewe hazifanyi vizuri. Na mkitaka zifanye vizuri, kuweni in one, kuweni kitu moja.
Oh. Kwa hivyo kuna venye ameona sisi hatuko pamoja.
So sisi wote mimi huyu Brayo, Karo.
Hamko pamoja. Na ndio maana tunapatiwanga church, asiponga tukuje pamoja. Ndio sasa tukuwe na nguvu moja, ndio sasa tufundishane kiakili na kiroho.
Yeah. Mm.
Ndio sisi wote tukue sawa mbele zako, kwa sababu sisi tuko kitu moja katika Kristo.
Mm. Lakini ukifikiria ni kupenda tu kwetu kweli. Kwa sababu mimi saa zingine naona tunapendana, tunafurahia pamoja.
But mimi kuna kitu inanibo na inaniudhi, unapata huku ina anashinda kitu akipossess. Unapata kidogo amepossess Karo, kidogo amepossess Brayo, kidogo amepossess huyu.
Yeah. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa hiyo kitu inakuwa inanichanganya sana sana.
Hiyo tu ndio inaleta tashwishi.
So sijui kama how can we deal with that?
Ndio tuna bado unahitaji kufungia, give no devil no room. Don't give the devil any room. Kwa sababu and shetani kitu kwanza, acha nikwambie, shetani kitu unasikia it is of the flesh, ujue ni ya shetani.
Don't. So how? How?
Mungu hadealingi sana na flesh. He deals with the thing, with the spirit things.
The spirit.
Mm.
Kwa sababu he tries to satisfy, even our body tries to satisfy the spirit, but it goes it the other way. And you can force,
Nakuelewa hata kizungu naelewa tu.
Tunaelewa
you can force the things to happen even they weren't supposed to happen because of faith and of the spirit.
Faith and the spirit.
in the spirit.
Na kwanza
Nakumbuka pia mtume alikuwa anasema imani na maombi.
Yeah. Hata
Nakumbuka the faith and the spirit.
hiyo ndio masharti tulipatiwa tukiwa na ndugu yangu Brian.
By the way nakumbuka.
na nini kwanza Yesu unakumbuka hakuwa amepatiwa nguvu yoyote, lakini akanyenyekea, he became humble and meek.
Yeah.
So ndio, and his weakness was his strength.
Mhm.
So ndio maana uliona alipatana na ni aliweza kushinda vita nyadi yenye shetani alikuwa ndani hata ameshinda, lakini alishindwa kwa sababu Christ became meek and in his weakness he became strong, and so he put the devil down and he gave us authority over him and all the desires of the flesh.
Yeah. Yeah. Okay.
So as to this time God loves you. Na mko na maswali zingine bado?
Lakini mimi ningependa wakati mwingine uje na mafunzo zaidi.
Yeah.
Unaona? Mimi napenda kufunzwa na kaa chini tunanyenyekea leo.
Mm.
Unatufunza at least tunaelewa hizo maneno.
Kwanza leo nimeelimishwa.
Kama okay, leo tumepata elimu.
Tumeelimishwa.
Hata I think fans pale nje wameelimika.
Kuna wenye wamesikiza hapo hivi.
So nataka kwenda na sana furaha. Sasa nataka kwenda sasa hivi.
Sawa.
Nashukuru sana.
Yeah, God is good.
We, Beka.
God is good, God is good. Ameenda.
Yaani mimi nasikia tu.
Ameenda wapi? Mbona ameenda kabisa pia.
Ai, we.
Hebu mulika.
Ai.
Lakini Mungu ni muweza. Mungu ni muweza.
Unajua wanasemanga Mungu hakuna njia hawezi tumia kuongea na watu wenye anapenda.
Aha. Unajua at first unaweza angalia ufikiri ni mtoi. Kumbe ako na wise words, na wise teaching.
Hata cameraman sasa amefungua tu mdomo hivi.
Ah.
Hajaamini.
Na umesikia ujumbe. Sasa tunafaa tukue maombi. Alafu unajua tumepewa mission ya kwenda kusaidia huyo mama wa stroke.
Hiyo mission siwezi sahau.
Nakumbuka kuna mission, kuna maisha sijui ni Kiambu.
Na amesema Kiambu. Kiambu.
Kuna mission ya Kiambu ya kusaidia mama wa stroke. Kuna semekana kwetu kuna kuja wizi.
Kuna watu wanatuattack sana.
Eh.
Wanatufuatilia kutuchunguza.
So keep in prayer.
Ni Mungu tu kwa imani.
Everything will be possible.
Otherwise pia wenye wako hapo pia tuombee. So mafans wote wa Beka Clan family, tafadhalini tuombeeni.
Beka Clan, pray, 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 pray for us.
Yes, pray for us.
For the big missions ahead.
Yes, there is.